Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.
Yaani wewe mwanamume mzima mwenzio kule saa kama hizi anakuwa kishapika, wewe huku shekhe, maisha ya kule ya kule, maisha ya huku ya huku. Kwa lugha nyepesi, unatakiwa manake ukishakuwa kwa mke mwingine uweti kana kwamba una mke mmoja tu.
Yote ya kule uyachukua kule,
Hayahusu, yanahusu nini? Kwani aliyo nayo huyu yote na yule anayo?
kila mmoja
Haiwezekani
Mambo yanatofautiana.
mapungufu yake.
Mambo yanatofautiana. Kwa hiyo jambo la mwanzo ukiwa unalinganisha linganisha, mwanamke naturally ni mtu ambaye anapenda perfectionism, ukamilifu wa kila analolifanya.
kabisa.
Na chaji yake ni kusifiwa ama kutiwa moyo. Lakini kila ukija hilo jambo la mwanzo. Jambo la pili, taadilu. Maswala mazima au adilu, uadilifu. Anajua wazi wazi. Kuna hapa kwenye uadilifu kuna vitu viwili. Kuna ile tunasema kwamba emotional rationalization ambayo hiyo mbaya wanafanya wanawake, ni hisia zake tu anafikiria. Pengine mwenzangu kapelekewa kingi huko, pengine pesa zote anapelekewa huku. Jitu kama bahili toka mwanzo, abadiliki tu. Kama ni mbahili, umeanza naye toka mwanzo mbahili, wala usio ukajipa ndoto maana akifika kule atazimwaga tu. Hiyo ni tabia. Na kama manake mkono wake si wabuli, kwako atatoa na kule atatoa. Kwa sababu kutoa ni roho ya mtu, sio ndoa.
Lakini wengine wakiona yule anavaa hivi na hivi hivi, mume wangu zote anazipeleka kule,
Sasa hilo nalo ni tatizo jingine. Na wanawake wengine wajanja, inawezekana nguo ananunua mwenyewe. Umeelewa vizuri?
Au anakusoma kwenye udhaifu wako.
Yes, ananunua mwenyewe. Sasa kama ananunua mwenyewe, utamgomba mumeo, unamvisha tu. Na wengine wajanja wanajitengeneza vizuri kiasi ambacho ukimuona njiani mke mwenzio utasema haya madudu yote magobegobe madhahabu, bila shaka huku ndani tunakula mahogo tu, kule ndo anampelekea. Kumbe maskini kwa wizara ya fedha au anafanya kazi nyingine nzuri nzuri mwenyewe biashara.
Kweli.
Sasa kosa la mwanzo tunalolifanya wanaume kuwalinganisha. Jingine sasa ni kutuma maneno. Si ulikuwa jeuri we, sasa hivi jeuri zako ziko wapi? Jeuri we, nishakuolea sasa. Sasa wewe unasababisha chuki. Ina maana umeoa kumwadhibu mwenzio.
Ushamba huo.
Not only ushamba but also upumbavu. Ni upumbavu, ni kumtia stress mwenzio.
Kabisa.
Kwa hiyo huu nao unaweza kusababisha chuki. Chengine, kutoa madhaifu ya mkeo. Oh, we mke wangu bwana, angalau unajua kupika huko.
Kule
Kule bwana hana lolote. Sasa na yeye huyu mwanamke hakubali hilo. Kama umemsifu, sifa yoyote utomsifu mwanamke hawezi kubaki nayo rohoni, atasema makubwa hizi bwana ndo nipo naye kule. Anaambia bibi atakupika, kapika vichapati vyeusi. Na wanawake walivyokuwa wanapendeza, anamtafuta yule mtu ni nani ana mawasiliano na mkewe mwingine.
Njugu mawe kati ya tomato paste.
azifikishe habari.
Ya, kwa salamu zile zinafika zote. Na zikifika zote mwanamke akubali, atajua hili aliniambia mume wangu itakuwa kweli. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yote hiyo inatokezea. Na sifa ya wanawake sasa nzuri, na pengine wasikilizaji tu hawamo na Jamila na wewe humo eh? Hawana siri hasa katika masuala hayo ya ukewenza.
Kabisa. Kweli.
Kwa hiyo all in all, wakati mwingine wanaume tunasababisha chuki sisi, au kila kati kumtundukia matalaka tu mwenzio.
Wenyewe.
Sio sasa hivi huna cha kunishughulisha, hata kama nini ukiondoka mwenzio yupo.
Sawa sawa.
Yaani ni ukatili wa kiwango cha lami. Kwa hiyo wakati mwingine na sisi wanaume tunaweza kusababisha chuki. Au kwa mfano, miaka yote mwenzio umemjengea, manake mmekodi, ukajenga nyumba mpya, nyumba mpya ukaenda kumweka mke mpya, yule akabakia katika kukodi,
Hivyo vita hivyo. Hivyo vita.
Kubali
au yupo katika nyumba kuukuu, au sio?
au yuko mkwao
Yupo katika nyumba kuukuu, au sio? Ukajenga nyumba mpya, mke mpya akaenda kuwekwa kwenye nyumba mpya.
Si mpya.
haitoshi
Hapana.
Sawa.
Siku mbili mfano, nilikuwa nakaa katika banda moja ambalo niliulizia mamangu. Sasa lile banda kwa kweli si baya, lakini kwa kukaa kwa hadhi ile ya nafasi yetu haikuwa nzuri. Sasa mwenzangu ananitania banda hili, akija hao wanaoti michezo ya kichawi wanalitaka banda hili waigize michezo ya kichawi, halafu ujenge nyumba mpya akae kwa mtu mwingine. Nyumba mpya. Nikamwambia mke wangu hilo la hofu, hii nyumba mpya ni yako, naye atakuja, tutaanza kusagasaga mpaka naye ifikie level awe na nyumba yake.
yake.
Kwa hiyo yote hayo manake yanatokezea katika masuala Familia. Naam.
Sawa. Huyu jamaa akanipiga nyunda. Sasa Salu muongo. Wewe umeona wapi njugu mawe zikatu ambalo ni la msingi pia. Hofu za ushirikina na kurogwa kwenye ndoa za ukewenza, Mwalimu Hassan, imetawala. Shida ni nini?
Yes, moja ni rumors spread. Maanake ni uvumi ambao ndio ambao unaenezwa sana katika jamii. Rumors maanake ni taarifa ambayo unverified, hazijathibitishwa.
Tishwa.
Sasa watu hutumia platform hiyo, moja kama ni anxiety, hofu, ambayo hofu ndio maumbile yetu wanadamu, mtu akisikia. Pili, watu wanashindwa kutofautisha baina msongo mkubwa wa mawazo na ushirikina.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.